Tarehe 28 mwaka 2024, kituo cha 7 News ya Marekani kiliripoti taarifa ya mwili wa Abraham Mgowano mwenye umri wa miaka 35 ambaye ni Mtanzania kuwa umekutwa ukielea kwenye mto Miami katika jimbo la Florida nchini Marekani, ikiwa ni baada ya mwanaume huyo kuripotiwa kuanguka kutoka kwenye boti. Taarifa ilieleza kuwa polisi walipokea simu ya mtu kutoka eneo la tukio akisema ameona mwili ukiwa unaelea mtoni siku ya Jumanne Februari 27, ikiwa ni siku tatu toka Mgowano aripotiwe kuanguka kutoka kwenye boti siku ya Jumamosi saa 2:30 usiku. Imeelezwa kuwa siku ya tukio Mgowano alikuwa na watu wengine 13 kwenye boti hiyo, akiwemo anayeendesha, ambapo muda mfupi tu baada ya kupokea taarifa za kuanguka kwake, vikosi vya uokoaji vikiwemo vya polisi, vikosi vya ulinzi wa pwani na wazamiaji walianza kumsaka, lakini hawakufanikiwa. Taarifa ya polisi imesema Mgowano alikwenda Miami kwa ajili ya kutalii akitokea mji wa Berkeley uliopo kaskazini mwa jimbo la California, ambapo akaunti zake za mitandao ya kijamii zimeonyesha kuwa alikuwa akifanya kazi kama injinia katika kampuni ya Google, software engineer. Familia ya Mtanzania Abraham Mgowano ambao wanakaa Chanika Mwisho, ambaye amefariki dunia kwa kuanguka kutoka kwenye boti akifanya safari katika mto Miami nchini Marekani, wao wamesema taratibu za maziko zinaendelea na mwili wa ndugu yao utarejea nyumbani hivi karibuni. Namnukuu Alexander Mgowano, huyu ni kaka wa marehemu, ambapo anasema mpango wa kurudisha mwili wake Tanzania unaendelea na wanatarajia utachukua kati ya siku 10 hadi 15 kuanzia leo. Nikupe historia fupi ya Abraham Prosper Mgowano. Abraham Prosper Mgowano alizaliwa Septemba 17 mwaka 1988 hospitali ya Hindu Mandal jijini Dar es Salaam. Alipata elimu yake ya msingi kuanzia mwaka 1994 mpaka mwaka 2000 katika shule ya msingi Mtendeni. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari ya Loyola kwa ajili ya sekondari kuanzia mwaka 2001 na kuhitimu mwaka 2006. Baada ya kufanya vizuri katika masomo yake ya kidato cha 4, mnamo mwaka 2008 alipata udhamini wa kugharamiwa masomo ya IB Diploma katika shule ya Waterford, Kamrahaba nchini Swaziland. Mnamo mwaka 2010, baada ya kumaliza kupata IB Diploma nchini Swaziland, Abraham alipata udhamini wa kugharamiwa masomo yake ya Bachelor of Computer Science katika chuo cha Stanford University nchini Marekani. Mwaka 2014 alimaliza shahada yake na kujiunga na kampuni ya Google kama software engineer, ambako alifanya kazi kwa takriban miaka 10. Abraham alikuwa bado hajaoa, lakini ana mchumba na ambaye walikuwa wanategemea kufunga naye ndoa mwaka huu. Mnamo tarehe 24 Februari 2024, Abraham alipata ajali ya kuteleza na kutumbukia katika mto Miami akiwa katika maandalizi ya harusi ya rafiki yake, tukio lililopelekea kifo chake. Hii ni Ayo TV, bado tutaendelea kukuletea mfululizo wa taarifa kuhusu kifo hichi cha Abraham Mgowano. Mimi ni Pasco Absalom Mwakyoma.